Ufundi wake ni wa ajabu, vipimo vyake vimekamilika. Kwa nini niseme haya? Yeye akikaa kwenye kikao chake mbinguni, anapima ni neno gani ambalo linastahili hosana siku ya leo. Na Mungu anaweza kalishusha neno, linashuka kwa ajili ya mtu mmoja ama wawili. Na Mungu anaweza kaitengeneza siku, na ukiona siku yako imekuwa ngumu na vikwazo vingi sana vikubwa, ujue ni siku ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili yako. Sasa adui anajaribu kukutoa kwenye lengo na kwenye kusudi. Ndio maana ukiona siku yako imepata vikwazo vikubwa, jaribu kutengeneza mazingira ya kushinda hivyo vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa najua hapa kuna mtu ambaye anaenda kupokea kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkono wa Bwana utakaa juu yako kwa namna isiyo ya kawaida. Naisikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea mahali hapa. Inatembea kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anaenda kubadilisha mambo dakika hii. Jana tumejifunza neno la Mungu. Nimeongea machache maana mengi Mungu anayo. Nimeongea machache lakini mengi Mungu anayo, yanabaki kwake. Nimezungumza nikakwambia ni jinsi gani Mungu anaweza kulitenda jambo katika maisha yako, na ni jinsi gani jina lako litatukuka, ni jinsi gani Mungu atakavyokurehemu, ni jinsi gani adui atakavyopigwa mara mbili ya mapigo uliyopigwa wewe. Sasa funguo ni kujitenga na asili ya mwovu, ndio funguo. Ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa wanatenda dhambi, Mungu aliwapiga, aliwachakaza, na wengine walitawanyika katika miji tofauti. Sasa tunapozungumza habari ya toba ama ya maombi ya mwenye haki, huwezi ukawa na haki umejijazia maovu chungu nzima. Biblia inasema kwa Isaya, kwa nabii Isaya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Sema ni kelele. Kuna vitu vingine huwezi kuvipokea kwa sababu maombi yako ni kelele. Lakini Biblia tena inasema kwa Isaya kwamba maombi ya mwenye haki, ina maana huwezi kuingia kwenye jina la kuwa mwenye haki kama hujapita kwenye kiwanda cha matengenezo ya toba. Haki ya wana wa Israeli ilitokea pale walipoingia kwenye toba baada ya kuitwa na kukaribishwa madhabahuni pa Bwana kwa kuomba toba. Ndipo mbingu zikafunguka, wakapata rehema, na hata kama ilikuwa vita kuu juu yao, walikuwa wanapigana vita, wanashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Israeli walipigana vita wakapigwa, ujue ipo nguvu ya uovu imejificha ndani yao iliyosababisha wapigwe. Sasa sidhani kwamba kanisa tukikaa kwenye madhabahu tukaitafuta haki kisawasawa, kama adui ataweza kupenya kati yetu na kutushambulia. Bwana ataweka ulinzi wa malaika mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jana nikazungumza habari za malaika mkuu na nikazungumza habari ya yule mtu mtenda dhambi, mtenda maovu, na yule mtenda maovu ndiye mpinga Kristo. Yule mwanamke kahaba ndiye mpinga Kristo ambaye anaitwa Freemason. Yule amakaa kwa kutesa dunia na kwa kuilaghai dunia na kuinulia watu vitu vinavyowatamanisha na kuwapotosha. Bwana tusaidie sana. Hasa yule adui, yule mwenye dhambi, hatuwezi kumshinda tukiwa katika dhambi. Maisha unayohitaji ya ukombozi, huwezi ukakombolewa wakati bado hujaachilia tamaa zilizokaa ndani yako. Bwana tusaidie sana. Unajua, kila ninapotaka kuhama niende kwenye anga lingine, Roho Mtakatifu ananiambia bado kuna mtu ambaye anatakiwa kuguswa na Bwana. Amen. Mungu ananisemesha jambo kwamba naachilia baraka zangu kwa watu wangu, lakini zaidi kwa wale walichao jina langu, walisikiapo neno langu wakatii na wakakubali kutubu, nami nitawainua, nitayasikia maombi yao katika shida yao, katika taabu yao, nami nitawasikiliza. Na maana Mungu atakusikiliza wakati umefungua mlango wa haki yake. Maana Biblia inasema tusitafute utajiri wake, bali tulitafute neno lake na haki zake zote. Amen. Ndio maana Mungu anawaambia manabii, nendeni mkaambie Yuda watubu, na wasipotubu hatuna lawama, hatutalaumiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tupo katika kipindi cha neema. Hawatasimama makuhani ndipo sisi tupate kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameachilia nguvu ya rehema zake juu yetu. Jambo moja kuu la kufanya ni kujitambua na kuliamini neno la Mungu ulilohubiriwa. Ukiliamini hilo, wewe utapata upenyo, kwa sababu hakuna aliyeamini bila kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba towashi mmoja anasikia habari za Yesu Kristo, habari za kufufuka kwake, habari za matendo makuu. Akawa anasoma vitabu, anakutana na Filipo. Alafu Filipo akamwangalia, akavutiwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyu towashi anataka kuijua haki iliyotendeka kwa ajili ya Kristo na habari zilizofanyika kule Yerusalemu, jinsi gani watu walipokea na wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Habari za haki ya mbingu zikazagaa katika mji mzima na nje ya miji. Sasa huyu towashi anataka kuijua haki, lakini hana mtu wa kumwelekeza. Ila kadiri alivyokuwa akisoma kile kitabu, anasoma habari zilizofanyika na vile alivyovisikia Yerusalemu vitendeka, akataka kuingia kwenye vitabu vya manabii aweze kuvifunua na kujua. Na alipokuwa anafunua, akazidi kuamini, akazidi kuona kwamba kumbe ni hili lililozungumzwa Yerusalemu, kumbe hata nabii Yoeli alitabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata nabii Malaki alitabiri, kumbe hata Zekaria alitabiri, aliona kwenye maono yake. Kwa akasema kumbe hata Isaya alitabiri, aliona na siku hii. Akazidi kuwa na imani. Ndipo Filipo akamsogelea. Alipomsogelea ndipo akamfunulia yale maneno. Yule towashi akasema, sasa maji ndiyo haya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji haya hapa, nasubiri nini? Hebu nibatize. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisikia akaamini, akataka kusoma habari zile azielewe.
Na kilichofanyika, akakutana na Filipo aliyejawa na Roho Mtakatifu, akamupa ufunuo wa mambo yote, akamwambia wewe unayasoma leo, lakini haya mambo yamekwisha kutokea, na habari hizi Yerusalemu ndio habari za mjini, habari za huyo Yesu amekwisha kufufuka, na sasa Roho wa Bwana ametanda, anawaongoza watu, na watu wananena habari zake, na watu wanafunguliwa, na ishara zinafanyika zaidi ya zile alizozitenda yeye. Akasema, na sarenda, nasubiri nini kwanza? Nibatize. Akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yapo mambo yatakuachilia kwa sababu umesikia, na uliposikia ukaanza kuamini, na ulipoamini Bwana akaona imani yako akashuka kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini leo ya kwamba mimi nikiomba toba ya kweli nikajitenga na yale mambo mengine napata upenyo, nachokifanya kitaweza kuendelea mbele, ndivyo itakavyokuwa. Lakini kama hujasikia huwezi ukaamini. Kama hujasikia kuhusu wewe, huwezi ukajua kwamba kuna jambo linaendelea kuhusu maisha yako. Lakini hebu niseme, lipo jambo ambalo linaendelea kwa ajili ya maisha yako, na hilo jambo Mungu amelikusudia ni habari njema ya kukutoa sehemu ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Na wewe kama ulisubutu kufika mahali hapa, acha niseme ya kwamba huwezi ukarudi kama ulivyokuja, sababu nguvu ya Bwana inatembea kwa kasi kubwa. Biblia inasema walipokuwa wakilisikia neno la Yesu Kristo alilolihubiri, na wagonjwa walikuwa wakiinuka na kuponywa. Biblia inasema Petro amejawa na Roho Mtakatifu pamoja na Yohana, wanatembea kivuli chao, kwa sababu watu walisikia habari za Petro, habari za kujaza Roho Mtakatifu, habari za neema aliyoipokea. Walipokuwa wanasikia sehemu atapita Petro, wanawaleta wagonjwa na kuweka kando ya njia, kivuli cha Petro tu kinawagusa, wanaponywa. Hasa leo natangaza hivi kwa sauti hii, kwa uwezo wa neno la Mungu, hakika kilichokutafuna neno la Mungu linaenda kukiondoa katika maisha yako. Kilichokutesa na kukusumbua, neno la Mungu halitakiacha salama. Kilichoyatafuna maisha yako na kuyasambaratisha, neno la Mungu linaenda kuweka kipimo sahihi katika maisha yako. Utapimwa kwenye uzani uliokamilika, na Bwana akiona kwamba umekamilika, ndipo ataachilia neema na baraka zake. Na uzani hii tutapimwa na neno la Mungu, na neno la Mungu litaweza kutuweka kisawasawa. Tunapimwa na neno, mpendwa, tunapimwa na neno, tunapimwa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine ukilisoma neno ama ukilisikia neno, unasikia limekupima, limekuchekecha, limekuweka kwenye uzani, unaona hapa mimi sijakamilika, hebu nipige hatua kama nilivyosikia ili nikamilishwe, niingie katika matendo ya haki ya Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linaposhuka, usianze kulitafakari kwa namna yako ya mwili, bali litafakari kwa namna ya roho, kwa sababu neno ni kipimo cha maisha yako, na neno linatengeneza maisha yako. Neno halikupimi tu, bali pia linakupima na kukuweka sawa, na likisha kuweka sawa linakuweka kwenye mzani, alafu likiona umekamilika, linakupa shepu, linakupa umbo kwa namna linavyotaka. Maana neno lina matakwa zaidi ya vile unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu nifungulie kitabu cha Amos 5 mstari wa kwanza na wa pili. Somo letu liko hapo la leo. Kuna vitu niko na vikwepa, lakini napewa msisitizo hapo hapo. Amos 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Amos 5 mstari wa kwanza anasema, lisikieni neno hili nilitamkalo liwe maombolezo juu yenu,
Lisikieni neno hili nilitamkalo, liwe maombolezo, liwe maombi kwa ajili yenu,
enyi nyumba ya Israeli.
enyi nyumba ya Israeli.
Mstari wa pili, Bikira wa Israeli ameanguka,
Anasema Bikira wa Israeli ameanguka,
hatainuka tena.
hatainuka tena katika nchi yake.
Ameangushwa katika nchi yake,
Ameangushwa sana katika nchi yake,
hakuna mtu wa kumwinua.
hakuna mtu wa kumuinua.
Amen.
Amen. Sijui unaelewa? Amosi 5 mstari wake wa kwanza na wa pili. Soma tena wasikie vizuri, maana kuna wengine vichwa vyao inabidi tuvirudie. Hapa itabidi nilete itikadi ya Kisabato. Soma narudia mara 15 andiko moja ili ulishike. Ukifika nyumbani ukiulizwa, alafu nasema tulisoma Amosi 5:1 mpaka 2. Neno linasema kama ifuatavyo. Twende.
Amos 5 mstari wa kwanza anasema, lisikieni neno hili nilitamkalo,
Ndio. Ulisikie neno hili nalolihubiri masikioni mwako jioni ya leo.
liwe maombolezo juu yenu,
Ndiyo maombolezo yanayofaa kwa ajili yako. Usiomboleze kwa ajili ya vingine. Sikia.
enyi nyumba ya Israeli.
Enyi nyumba ya Israeli, anasema
Mstari wa pili, Bikira wa Israeli ameanguka,
Bikira wa Israeli ameanguka. Ina maana mtakatifu wa Mungu ameanguka. Yule ambaye Yesu alikuwa anajivunia ameanguka, ameacha kusudi la Mungu. Tuendelee.
hatainuka tena.
Hatainuka tena.
Ameangushwa katika nchi yake,
Ameangushwa katika nchi yake,
hakuna mtu wa kumuinua.
hakuna mtu wa kumwinua.
Amen.
Huyo alikuwa Amos. Anza kupatafakari vizuri. Nimekwambia neno la Mungu ni uzani, linakupima, linakuchekecha, likiona unafaa linatimiza mapenzi yake. Hello? Amosi anayaona haya maono. Mungu anasema naye kwa ajili ya Israeli. Anamwambia, tegeni sikio, lisikieni neno hili nalohubiri kwenu. Anasema ya kwamba Bikira wa Israeli ameanguka. Hajaishia kuanguka, ameanguka katika nchi yake na wala hana wa kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amosi anaiona Israeli. Israeli kama taifa teule takatifu. Israeli wamemwacha Bwana. Na Mungu mwenyewe anasema kwamba Israeli ni mzaliwa wake wa kwanza. Na ndio maana ukisoma maandiko mengine inasema kwamba Mungu aliwaongoza, alitembea katikati yao kama Mungu mwenye nguvu, aliyejawa na nguvu kama nguvu za nyati, Mungu mwenye uwezo. Na alitembea kati yao kama mfalme. Lakini kilichotokea, amewafikisha katika nchi ya ahadi. Mungu akawatazama kama bikira wa Israeli. Alafu wakamwacha, wakaitengeneza miungu, wakatengeneza madhabahu nyingine, wakaiacha imani ya kweli, wakatengeneza itikadi, wakatengeneza utofauti, sawasawa na Warumi anavyosema 8 ule mstari wake wa 6 mpaka wa 7, kwamba nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili hutengeneza uadui na Mungu, na wala haiwezi ikampendeza Mungu, kwa kuwa hatii sheria ya Mungu yeye mwili. Hasa Israeli wakatoka kwa nafasi yao ya kuishi madhabahuni, ya kumwabudu Mungu katika roho, wakajitenga na hiyo ibada, wakaifanya ibada yao isiyojulikana mbele za Bwana. Haleluya. Mungu akawaacha. Mungu akafanya nini? Anasema wameanguka katika nchi yao wenyewe, hapana wa kuokoa. Ina maana Amosi anaona maanguko, lakini hamuoni mwokozi katika yale maanguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Hasa afanye nini? Akasema ya kwamba Inatakiwa mnaposikia neno hili, haya ndiyo yawe maombolezo. Ina maana maombolezo yenu yasiwe kuomba Baba tupe chakula, yasiwe kuomba Baba tupe hili na ile, bali maombolezo yenu yawe toba, ili Bwana rudi, kwa maana hatutaokolewa hapana Mwokozi, bali kile tutakachokikiri kwa kinywa chetu tukiingia kwenye toba ndipo tunampata Mwokozi. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu Mungu hutafuta mwenye maombi ya haki ili atembee kutimiza maombi ya mwenye haki pia. Bwana tusaidie sana. Kwa sasa hivi hatutazungumzia habari za Israeli. Leo tunarudi hapa Hosana. Hatutazungumzia walioko huko nje. Leo tunazungumzia wewe uliyeko hapa. Ulipokuwa vema na Mungu, ulionekana kuwa ni bikira mbele za Bwana, kwa sababu ulitembea katika haki na utakatifu. Ulivyoondoka kwenye haki na utakatifu, akaonekana bikira wa Mungu ameanguka, akaonekana mwana Hosana mmoja ameanguka, na ameanguka katika nchi yake mwenyewe, hapana mkombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu nabii anapoona maono, anapozidi kutabiri, haoni mkombozi, lakini ukombozi unapatikana kwa sababu ya neno alilotamka kwamba ombolezeni hivi, lisikieni neno nalolitangaza kwenu. Ina maana kupitia neno hili unalolisikia wewe, ukiingia kwenye maombolezo na kujutia maisha yako yale unayoyajua wewe na Mungu ambayo hayakumpendeza Mungu, ndipo unapata tumaini jipya na haki yako inarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hutanipenda, lakini wakati tunaona mambo yanatokea, kuna vitu vinabadilika, kuna namna Mungu amekutengeneza, kuna jinsi muonekano wako ulivyo, ndipo utakuja kusema kumbe yule mtumishi alikuwa anatabiri ukweli kwa ajili yangu. Kwa sababu neno la Mungu haliji bure, limekuja kumtengeneza mtu hapa jioni ya leo. Hasa wewe kanisa kama bikira, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasema sisi ni bibi harusi. Lakini Mungu alipokuwa anaonya Israeli, aliwaona kama bikira wake wa Israeli. Lakini kwa sasa Yesu Kristo anaposhusha neno, anasema bibi harusi mtarajiwa, mbona umeacha upendo wako kwangu? Mbona umerudi nyuma na kuanguka? Hasa itakuwaje harusi yangu mimi na wewe? Hasa Bwana Yesu hakuoni wewe kama bikira tena, bali anasema wewe bibi harusi mtarajiwa. Maana anasema mimi ni bwana harusi na wewe ni bibi harusi. Hasa bibi harusi hajatengeneza mazingira yake. Nitafungaje naye harusi? Nitaletaje mapasho yanayompasa huyu bibi harusi? Mbona naona pana mambo hayako sawa? Maana Yesu anapolileta neno la Mungu, anaichana mistari ya kukuchumbia, anaichana mistari ya kukuremba, anakutengeneza kupitia neno lake, ili siku moja uwe bibi harusi ambaye hatakuwa na doa wala mawaa wala kunyanzi. Ndio maana neno la Mungu Yesu analileta kila kukicha ili likutengeneze wewe na mimi kama bibi harusi. Ndio maana bibi harusi anapokuwa anaandaliwa, anawekewa na waangalizi, anapelekwa na kwenye saluni nzuri ambayo ina standard ya kuweza kumtengeneza bibi harusi. Na wewe saluni yenye standard ya kukutengeneza ni hapa Hosana, ni hapa madhabahuni, ni kwenye magoti, ni kwenye maombi. Haleluya. Na ameachilia gharama ya kumhudumia bibi harusi, inaitwa neno la Mungu, inaitwa Roho Mtakatifu. Ina maana tunahudumiwa kwa gharama ya neno, tunahudumiwa kwa gharama ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema na kwa damu yake mavazi yake yanasafi, mavazi yetu yanasafishwa. Ina maana ile damu ya Yesu Kristo ndio inakuja kuwa final kusafisha yale mavazi ya bibi harusi. Haleluya. Na mavazi yale yatasafishwa ni pale unapoingia kwenye toba ya kweli. Anasema kwamba kwa damu yake naye akaiachilia rehema, ikawarehemu, wakawa safi. Ndio maana mbinguni wataulizana wale ni wakina nani, ndipo atainuka bila aibu, atasema hawa mavazi yao Yalisafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Tuko sawa sawa? Sijaongelea mavazi hayo uliyovaa. Biblia inasema tutavikwa vazi la utukufu. Napoongelea utakatifu, siongelei mwili wako, naongelea mtu wa ndani. Kuna vazi. Biblia inasema Adamu alikuwa na vazi la utukufu, na hilo vazi lilifunika utupu wake wote na hali yake. Alipotenda dhambi ndipo akagundua kuwa yeye ni mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia, ukiingia maombi ya mwezi, miezi miwili, uko vizuri na Mungu, huu unajisikia unaringa mpaka mbele za Mungu, lakini ukianguka tu kakosea, unasikiaga umekuwa mkavu, unajiona kama wewe ni marehemu mtarajiwa. Lakini ukirudi kwenye toba, unasikia tena kuna chemchemi inaanza kudondoza maji ndani yako ya uzima taratibu. Sasa jioni ya leo naleta habari njema. E bibi harusi, e bikira wa Mungu, e mwana hosana ambao unaandaliwa kama bibi harusi, bwana harusi amenituma kwamba nikuandae kwenda kwenye sherehe ya mwana kondoo ukiwa uko safi, ukiwa uko vizuri. Ndio maana Yohana anasema tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Ina maana tukitafuta haki ya Mungu katika ulimwengu wa roho, yale mengine yanayotutesa yatakuja, yatakuwa ni fidia, yatakuwa ni promotion, yatakuwa ni nyongeza. Haitakuwa kwa kuomba, bali yatafanyika kwa kuwa mimi na wewe tumejiweka sawa. Haleluya, haleluya. Leo naongea kwa namna fulani ili uweze kunielewa vizuri. Sasa unaona Mungu anakupeleka mbali sana. Naona Mungu anakupeleka kwa ngazi za juu. Ila wewe uliyezama mwilini sana kunielewa ni vigumu. Lakini wewe unayetaka ya kiroho yaingie, uende katika yale ya kimungu, ufanyike mwana wa urithi wa kifalme, ufanyike ukoo wa kifalme, ufanyike bibi harusi atakayependeza, ambaye kule mbinguni kuna sherehe inaandaliwa, na ile sherehe sio mbinguni, itaanzia hapa hapa. Maana kabla bibi harusi hajakabidhiwa kwa bwana harusi, kuna vyakula vizuri anapewa, kuna mavazi mazuri anaandaliwa na vikwa. Kama alizoea kutembelea kiatu cha chini akawa mrefu kwenda chini, lazima apewe kiatu ambacho kitamuinua awe mrefu kwenda juu ili kila mtu amuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakapotubu vizuri, rehema za Bwana zikaa juu yetu, kuna namna Bwana Yesu atatuinua. Ndipo jana nikakwambia kwamba jina lako Bwana atalitukuza juu, jina lako halitakuwa la chini, litajulikana kwa mataifa yote. Nchi yako haitakuwa ya ukiwa, bali nchi yako itaitwa iliyobarikiwa, kwa sababu kuna namna mbingu zimekutengeneza wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hapa tunatengenezwa, tunapimwa, hapa tuko saluni, tunaandaliwa. Neno la Mungu linatuandaa, Roho Mtakatifu anatutengeneza. Kuna makeup tunapewa ile ya Roho Mtakatifu ya ndani. Kuna vazi tunavikwa, kuna vazi linasafishwa. Haleluya! Maana bibi harusi huwezi ukamvika vazi ambalo halijaenda dobi, halijasafishwa, halijaandaliwa. Huwezi ukamvikavika tu kiholela holela, lazima lile vazi litengenezwe. Haleluya. Hasa vazi linatengenezwa, linatengenezwaje? Ni pale unaposikia neno linakugusa, unaingia kwenye toba. Ukiingia kwenye toba, dobi wetu ni yani damu ya Yesu Kristo ndio inayosafisha lile vazi. Haleluya. Maana Biblia inasema mbinguni kama duniani, kama mbinguni pana vitakatifu na vitakavyoingia mbinguni ni vitakatifu, ina maana na hapa duniani pana mtakatifu atakayeingia kule mbinguni. Kama mbingu zinasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki, ina maana waliomwamini haki yake itaonekana ndani yao, wataishi kwa haki, hawataishi kwa kuombaomba, wataishi kwa haki kama wana wa Mungu ambaye anaitwa Baba wa huruma, mwenye haki. Ina maana zama katika kilindi cha toba ili haki ya kimungu itokee katika maisha yako. Haleluya. Si kama unanielewa?
Tusibwabwaje bwabwaje tu hapa. He baba nyumba nipe, he baba gari nipe, he baba mume nipe. Hasa huyo mume mwenyewe unayemuomba wewe kwanza hujajitengeneza, hufai hata kwanza kuwa mke wa yule unayemuomba. Lakini ulishakazana tu. Macho unakodoa sana, unaomba kabisa, yani uko serious. Hebu nikutume jambo moja. Uwe serious kwenye chumba cha ndani, kwenye toba. Uwe serious kulisafisha vazi la ndani. Uwe serious kutengeneza maisha yako ya ndani. Maana mafanikio ya mwili yanatokana na mafanikio ya roho. Kama kiroho chako kina mchafuko, usitegemee kwamba kimwili chako kitakuwa safi. Usitegemee kama kwenye kiroho kuna mchafuko, mambo ya mwilini yatatokea. Hapana, hapana. Na pia alikuwa anasimama kwenye mji akitabiri, anasema tubuni dhambi zenu, na msipotubu hamtakula mema ya nchi. Lakini mtakapotubu, nasema Bwana wa majeshi, na mtakula mema ya nchi, na nchi ya baba yenu mtaimiliki. Na mimi acha niseme ya kwamba msipotubu na kuyasafisha mavazi yenu, ahadi Bwana alizoahidi hamtaziona, bali mtaishia kuzisikia. Acha nikwambie, kazi ya Mungu sio dhalimu, neno la Mungu sio dhalimu. Wewe upinge, wewe ukubali, ukatae, usikatae, neno la Mungu sio dhalimu, kazi ya Mungu sio dhalimu. Tusipotubu, hizo baraka tunazohubiriwa mchana na usiku tutazisikia kama taarifa ya habari inapitaga na mtu analala usingizi. Utasikia kuna mtu aliinuka akashuhudia Mungu amemtendea mambo makubwa, na utasikia kama taarifa ya habari. Utasikia wengine wanaolewa na kuzaa, wewe utasikia kama taarifa ya habari. Utasikia wengine wanabarikiwa, itakuwa kama taarifa ya habari kwako wewe. Nakupa siri moja ya mafanikio. Kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, tubu, badilika, lia kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Na kama hujaokoka, okoka. Kama hujamwamini Yesu Kristo, muamini. Kama hujakiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, muamini. Na kama hujabatizwa, batizwa ili mbingu zikafunguke kwa ajili yako. Haleluya. Kuna watu wengine hapa ni makaidi. Mungu alishakwambia nenda ukafanye 1 2 3 madhabahuni mtumikie Bwana. Wewe bado unaweka moyo mgumu. Watanionaje mimi? Wataona mimi nina kiherehere. Hapana, sikiliza hiyo sauti. Inuka haraka, njoo ufanye kusudi la Mungu. Acha kulalalala hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuna vijana watumishi, ni wachungaji, ni mapastors, wanatakiwa kuoa. Nyinyi mabinti msipoomba na kukesha ili Bwana watengeneze, hawa watawaoaje msipotengeneza maisha yenu ya kiroho? Mtawezaje kuzibeba hizo huduma? Bwana Yesu asifiwe sana. Au waende kuchukua vingwengu kule tusivyovijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoke kwenye zizi la kondoo waende wakachukue kwenye zizi la mbuzi kule. Hiyo inaeleweka vizuri. Ni wapi Yesu anasema kwamba nitachukua na mambuzi niyapeleke kwenye harusi ya mwana kondoo? Umesoma wapi hilo andiko? Lazima mwana kondoo asherekee harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukishampokea Kristo tukatubu, mbingu zinatutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitubu vizuri utashangaa unatengeneza maisha yako ya kiroho. Unasema Baba nipe unyenyekevu, Baba nipe hekima ya kujua, Baba nipe kukutambua, Baba niongoze. Utashangaa wewe hujaomba Mungu nipe mume, Mungu anampa kijana mmoja hapa maono. Unashangaa na kujulia, dada, unajua nilipata maono kwa ajili yako. Alafu utamjibu, umepata maono, acha na mimi niombe Mungu anipe maono. Utashangaa kwa sababu ni connection ya Mungu na wewe unapata maono. Alafu unasema lakini hebu twende kwa mchungaji tukamweleze haya maono. Ukifika mchungaji akiomba, sababu kuna damu ya mwana kondoo inatenda kazi, Bikira wa Israeli yuko safi, mwana kondoo na mwana kondoo anatakiwa kuingia kuwa kwenye harusi. Utashangaa mchungaji anawaambia kwa jina la Yesu tutaomba. Mkiondoka mnasikia simu kesho, wanangu, Mungu ameniambia hilo jambo, ni Mungu alisema.
Niliona maono, niliona ndoto, mimi naolewa na wewe. Sasa naomba mpaka nakoboka, Mungu haniambii kitu. Sasa Mungu alikwambia sasa. Na kama ni la Mungu unaweza ukashangaa, nyinyi wawili Mungu analeta taarifa kwa usiku mmoja na kwa saa moja. Kwa sababu Mungu anamwandaa mwana kondoo, maana mwana kondoo hawezi kumletea mbuzi. Hasa watu wengine tuna maisha ya umbuzi ndani yetu, hatutulii. Tuna macho ya utafiti na masikio ya utafiti tu. Kila anayepita yawezekana ndio yule. Kila anayepita yawezekana ndio handsome nilikuwa naombaga. Akipiga jimu kidogo yule wa kifua yawezekana ndio huyu. Unakuwa kama mfalme Sauli, linasema wakina Eliabu wenye vifonde watampiga Goliathi. Hamna. Mungu akaona ka Daudi kafupi kalikozoea kukaa mapangoni kanapambana na simba, akasema huyu anayepambana na simba huyu ndiye namtaka, huyu ndiye atakayemwangusha Goliathi. Bwana tusaidie sana. Hasa na sisi wa Kristo waombaji, kuna masimba tunapambana nayo, kuna nguvu za kichawi tunapambana nazo, kuna mapepo tunapambana nao. Tutakapoyashinda hayo masimba, na huyo simba anaitwa dhambi, maana uchawi mbaya kwa maisha ya mwanadamu ni dhambi. Ukiishinda dhambi, ina maana umemshinda simba, umemshinda dubu. Hakika Goliathi akitokea, wewe utamdondosha chini. Roho ya uharibifu ikiinuka, wewe utaipiga chini, kwa sababu wewe ni bibi harusi aliye safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia 5 anavyosema hiyo Amos. Ile 5:4. Sikia anavyosema sasa. Sikia kitakachotuokoa. Sikia.
Amos 5:4 inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli,
Maana Bwana anawaambia hivi, e nyumba ya Hosana,
nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
nitafuteni mimi Mungu nanyi mtaishi. Msitafute vinavyopendeza machoni penu, bali nasema nanyi, nitafuteni mimi Bwana Mungu na ninyi mtaishi. Hapo upo Anasema nitafuteni mimi. Ina maana huyu bikira aliacha kumtafuta Mungu, akazitafuta njia zake mwenyewe. Sasa bibi harusi mtarajiwa, mwana kondoo atakayeingia kwenye harusi ya mwana kondoo, itengeneze njia yako, mutafute Bwana, yatafute mapenzi ya Mungu, tafuta kuijua njia ya Mungu, kwa sababu Mungu anaenda kukutenda mema. Ukizijua njia za Mungu, haki yako utaiona. Ukizijua njia za Mungu, maombi yako yatapata kibali. Ukizijua njia za Mungu, baraka zako zitadumu. Ukizijua njia za Mungu, kiroho chako kitadumu. Ukizijua njia za Mungu, baraka zitakuja plus baraka plus baraka, kuinuliwa plus kuinuliwa. Hutabaki wa chini. Acha kuendekeza mawazo yako ya kijinga. Unakaa mwezi mzima hujawahi hata kufunga hata masaa 24. Chips bwi, soda bwi, Pepsi bwi, Coca-Cola bwi, orange vu, juice bwi, chocolate ndani. Alafu unafumuka wewe. Inafika mara una overdose. Ukifika kwa muuza chips, chips yangu iwe kavu, mayai 6, kuku nusu. Kesho ukirudi, sasa wewe hapo weka nusu yote, alafu weka zegezege sana, alafu kachumbari ukwaju changanya sana. Kwa wewe maisha yako tu ni ya kufumuka fumuka, huna muda wa kusema neno la Mungu liwe katika maisha yako. Watumishi wa Mungu walikuwa wanajadili hapa chini, wanasema kwamba kwa lugha ya Kiingereza nilieleza vizuri sana kwamba anasema mumtafute Mungu sana zaidi ya kukitafuta chakula. Tuko sawa sawa? Ina maana Mungu mtafute sana kuliko unavyotafuta mahitaji yako. Mtafute Mungu kwa hamu zaidi kuliko unavyotamani upate mchumba ule ufunge ndoa. Mtafute Mungu zaidi ndipo utapata uzima, ndipo utakapoishi zaidi ya unavyofanya biashara na kubidii kwa kazi. Maana Kazini kwako wamekuwekea muhuri kwamba saa 2 kamili uwe umeshasaini. Wanaangalia taarifa zako. Lakini tukisema ibada ndio katikati ya wiki ya tulongo sawa ni siku za kazi. Lakini je, Jumapili kuna kazi? Tumeshawekewa muhuri na malaika pale kwamba saa 2 sisi wote tuwe hapa tusaini kwenye kitabu cha kuingia. Lakini ndio siku talala sana. Na ndio siku appointment zote za kukutana mashosti na mashosti na mashostito zote utaziandaa ni Jumapili. Wale wako mchungaji achelewe kufundisha neno hapa tu, achelewe. Unaona kama nakuuzi. Bado hujatengenezwa. Bado hujaingia kwenye saluni ya bibi harusi. Bibi harusi anapokuwa yuko saluni anaandaliwa aende akawe bibi harusi mzuri, huwa wakishika kichwa hivi kinaenda huko. Wakifanyaga hivi anaenda hivyo hivyo. Wakifanya sikio hivi afanye yeye huwa anakubali. Wakifanya jicho walionivuta huko anakubali linavutika. Tuko sawa sawa? Si mnajua anachokiongea. Sasa hapa wewe ni bibi harusi, unatakiwa usiwe na shingo ngumu. Nikisema weka kichwa hivi weka, nikisema weka hivi weka, nikisema fanya hivi wewe fanya hivyo. Ndivyo utakavyopendeza zaidi. Sio, unanielewa? Sasa anayekutengeneza anataka umsikilize, utii. Maana anasema msiwe na shingo ngumu kama baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hutonipenda basi utanichukia, lakini kesho utanikumbuka, utasema yule alichoniambia ni kweli, leo kimenipa matunda. Niwaambie, kanisa bila toba hatuna Mungu ndani yetu. Kanisa bila toba hakuna Roho Mtakatifu. Kanisa bila toba tusitegemee baraka. Kanisa bila utakatifu tusitarajie nguvu za Mungu kati yetu. Na kama nguvu za Mungu zitatokea kati yetu, basi kuna mtakatifu mmoja aliyejitesa, akajinyima, akajiumiza. Tunapata favor kupitia yeye huyo huyo mmoja tu. Hasa je, tukiungana sote kwa pamoja, tukaunganisha hiyo nguvu, tukajitengeneza kwa pamoja, hebu jiulize ni kitu gani kitatokea? Ile Mambo ya Nyakati wa Pili anasema ile 30 mstari wake wa 9 anasema kwamba msiwe na shingo ngumu, mrudieni Bwana naye Bwana atawarejesha ndugu zenu walio matekani na watoto wenu. Ina maana kitakachowarejesha, kitakachowakomboa ndugu zako wewe ni toba yako, ni kumrudia Bwana, ndipo utakapoishi na kuipokea nguvu ya Kristo. Haleluya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifungulie kitabu cha Yeremia 30. Kitabu cha Yeremia 38 anasema,
Yeremia 38 inasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi,
itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi,
nitaivunja nira yake
yeye atavunja nira yako iliyokufunga.
itoke shingoni mwako,
Ina maana nira iliyoko shingoni mwetu ni uovu, ni dhambi, ni matendo yetu. Unapotenda dhambi, mchawi, mganga, mapepo, mizimu vinapata nafasi, laana zote za watu wabaya zinapata nafasi ya kuja kukuandama wewe. Lakini tutakapotubu siku hiyo, Bwana ataondoa nira iliyoko shingoni mwako na shingoni mwangu. Ehe.
nami nitavipasua vifungo vyako.
Na yeye atapasua pasua vifungo vyako, vitapasuliwa kwa sababu ya kumjua Bwana na kumrejea Bwana. Neno la Bwana ukalisikia, ndipo Bwana atarudi kupasua vifungo vilivyofunga maisha yako. Tunasikia ni baada ya toba, ni baada ya kubadilishwa, ni baada ya kumtii Mungu na kumsikia Mungu, kinachofuata vifungo vitapasuka. Ina maana unapolisikia neno la Mungu jioni ya leo, kuna vifungo vya magonjwa vinakuachia, kuna vifungo vya umaskini vinakuachia, kuna vifungo vya kutokuwa kiroho vinakuachia, kuna vifungo vya kutokupenya vinakuachia, kuna vifungo vya kutokuoa vinakuachia, kuna vifungo vya ulevi Vinakuachia. Kuna vifungo vya utasa vinakuachia. Kuna vifungo vya uzao wako vinaachiliwa. Njia yako inawekwa huru kwa sababu ya toba. Sema maombolezo. Sema maombolezo. Tuomboleze namna hii. Ulishafungaga wiki nzima kwa ajili ya kuombea kazi na baraka. Nikuulize, ulishawahi kufunga siku 3 kwa ajili ya toba tu? Ufunge siku 3 kavu, auli aunywi kwa sababu ya toba. Ulishafanya hivyo? Hello? Ulishafanya hivyo? Kwa sababu adui shetani amekuficha siri ya ufalme, amekuficha siri ya kuwa mwana kondoo, amekuficha siri ya kuwa bibi harusi aliye tayari, amekuficha siri ya kwenda saluni na kutengenezwa. Alafu amekupa kutegemea akili zako, amekufanya kutegemea uzuri wako. Biblia inasema Vashti akaona uzuri wake kuwa unafaa, akamdharau mfalme. Mfalme akapiga chini, akamchukua Esther aliyenyenyekea, aliyejua kuomba, aliye na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na washangaa wadada wa siku za mwisho, mimi naomba mume handsome, mwenye hela, mwenye mabilioni, mrefu, mweusi, mwenye kifua kama changu hapa. Hebu nikwambie, utadunda. Ukiomba mwenye kifua utakuta mna ngumi nyingi, ni bondia. Badilisha maombi, sema Mungu, naomba unipe mume anayekujua, ambaye ni mnyenyekevu, anayelijua neno lako, atakayenifaa, atakayenipenda na akakupendeza wewe na akakupenda wewe. Haleluya. Atakayesababisha nifanyike malimbuko, atakayesababisha nifanyike ibada, atakayesababisha niwe kiwango cha utumishi wangu upande juu, kiwango cha Ukristo wangu upande juu, kiwango cha kiroho changu kipande juu. Hakuna jehanamu mbaya kama ndoa mbaya. Nakwambia ukweli, I'm telling you. Hakuna, ukiolewa vibaya ni jehanamu ya kwanza hiyo umeanza. Hiyo haipingiki, haina mjadala. Kwa sawa sawa. Sasa ulishaomba, naomba yule brother mrefu yule jamaa mwenye masharufu yule anayecheka sana yule. Unajua yule mtanashati yule. Tusipende sana vinavyopendeza, bali tuvitafute vinavyopendeza machoni pa Bwana. Hello? Chukua muda wako kumtafakari Mungu, mjue Mungu, ndipo utafanikiwa. Amosi amesema. Amosi amesema vizuri sana. Malizia mstari wangu mama, ili tuingie kwenye maombi.
Wala wageni hawatamtumikisha tena.
Ina maana utakapomrudia Bwana, wageni hawatakutumikisha tena. Wageni ni wachawi, wageni ni waganga, wageni ni laana, wageni ni ugonjwa, wageni ni umaskini, wageni ni kukataliwa. Hivyo vyote havitakutumikisha tena, vitakaa mbali na wewe pale utakapomrudia Bwana ukamsogelea Bwana. Anasema nila tavunja, vifungo atavunja, wageni ataondoa, hakuna uchafu wala ubaya utakao kusogelea, bali Bwana atakutawala na wewe utakuwa miliki yake. Atakuweka kama mlima mrefu wenye matumaini, unaopendeza, unaozaa matunda kwa wakati wake. Haleluya. Anasema atakufanya kama mti uliopandwa katika bustani yake mwenyewe, anamwagilia kwa kadiri anavyotaka.
Mstari wa 9. Bali watamtumikia Bwana Mungu wao
Bali lengo lake na tutamtumikia Bwana. Wewe una malengo gani? Malizia vizuri.
na mfalme wao Daudi. Sorry, na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao.
Share.
Hapo Daudi alishagapita. Lakini tena Bwana anasema atamuinua mfalme Daudi. Kwa sababu alishasema kwa neno lake kwamba kwenye ufalme wa Daudi kiti kile hakitakosa mfalme wa kukalia kwenye uzao wake. Daudi anayetajwa ni nani? Ni Kristo ambaye tunamhubiri leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Ina maana tuna wageni wengi kwa sababu tumekataa kuachilia vile vitu vingine. Kanisani upo, kairizi unako. Kanisani upo, wachumba watatu unao. Na wote tu unaweka kwenye line. Kanisani upo, lakini mbili tu hazikome kwenye mdomo wako. Nikiondoka hapa natandika mbili tu, napunguza kiu. Wewe punguza sana, zitakupunguza siku moja. Siku itakapokupunguza wewe ndio utajua ulichokuwa unakifanya ni kizuri ni kibaya. Fungulia kitabu cha Matendo ya Mitume 3:18 na 19. Haraka sana. Haraka sana. Leo sitaki kuchelewa hapa. Niko nasikia nataka nimwombee mtu mmoja hapa.
Matendo
Matendo ya Mitume 3:18.
Mstari wa 18 nasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake,
Tangu mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu kale kwa kinywa cha manabii wake. Ina maana kwa kinywa cha manabii unaweza ukapokea, kwa kinywa cha manabii unaweza ukapokea habari njema, kwa kinywa cha manabii unaweza ukainuliwa. Haleluya. Anasema
ya kwamba Kristo wake atateswa,
ya kwamba Kristo atateswa
ayatimize hivyo.
ili aweze kutimiza wokovu wa kila atakayeamini.
Mstari wa 19, tubuni basi
19 ndiye anasema, basi anasema tubuni,
mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
murejee na dhambi zenu zifutwe zote,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
alafu zipate kuja nyakati za kuburudishwa na mbingu. Bwana atatuburudisha baada ya toba, baada ya kusamehewa, baada ya kulipokea neno la nabii, baada ya kutubu, baada ya kuanguka ukasema Yesu tunakuachia. Inakuja siku ya kuburudisha siku zako. Ina maana mbingu itaanza kuyaburudisha maisha yako. Mbingu itatengeneza maisha yako. Mtu anayeburudishwa moyo na Mungu, huyo hawezi kulia tena. Mungu akianza kukuburudisha, wewe huwezi ukalalamika tena. Mungu akianza kukuburudisha, hutapanda daladala. Mungu akianza kukuburudisha, hutafanya biashara ufeli. Mungu akianza kukuburudisha, hutaingia kwenye ndoa ufeli. Mungu akianza kukuburudisha, utumishi wako sio wa kufeli. Mungu akikuburudisha, zitatembea nyayo zake ndani yako. Wewe utatembea umeinuka kama mti mrefu ndani ya mji wa Dar es Salaam, tena wenye matunda. Mungu akianza kukuburudisha, waliokuacha watakurudia. Mungu akianza kukuburudisha, waliokuchukia watakupenda. Mungu akianza kukuburudisha, waliosema wewe hatumkubali watakukubali tu, sababu Mungu anakuburudisha. Lakini burudisho letu linasema hivi ya kwamba tubuni, sawasawa na vile manabii walivyohubiri habari hizi ya kwamba Kristo atakufa na atafufuka kwa ajili yetu. Hasa tubuni na tuje kwake, halafu tutaburudishwa na siku zetu zitakuwa za burudani. Hiyo burudani naiona na nahisi ipo, nahisi inatokea kwa mtu mmoja ambaye analiamini hili neno kwa jina la Yesu Kristo. Hizo baraka unazoziomba mchana na usiku, wewe tubu tu na kurejea, Bwana atakuburudisha. Huyo mume unayemuomba, wewe tubu tu, Bwana atakuburudisha. Wewe badilika tu, Bwana atakuburudisha. Wewe tengeneza njia zako tu, Bwana atakuburudisha. Tamani kumtumikia Bwana. Haleluya. Hii kazi ya Mungu ni kubwa mno. Mimi siiwezi peke yangu, Shukuru haiwezi peke yangu, watumishi hawawezi peke yao. Lazima mimi na wewe sote kama wana kondoo tusaidiane, sawasawa na vile bibi harusi hawezi kusherekea mwenyewe kwenye harusi yake, lazima atoe mwaliko ili watu Ndio maana Yesu Kristo anasema mimi sherehe hii siwezi kusherekea mimi mwenyewe. Anatuma mwaliko kwamba mimi na wewe kama bibi harusi mtarajiwa tuungane wote, ili kwenye harusi ile wewe utakuwa mwalikwa, wewe utakuwa bibi harusi. Ndio maana tunatakiwa kuwa wengi. Haleluya. Na malaika mbinguni sasa ndio watakuwa watu wa kushangilia. Mimi na wewe tumependeza, tunapigwa burudani za maana. Yesu atakuwa anatupiga mabusu ambayo hujawahi kuyapata kwa hii dunia. Itakuwa ni hatari siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuwa anasema huyu ndiye aliyekufa kwa ajili yake pale Golgotha. Akirudi unasikia busu lingine, sijui atatokea na huku na juu na huku na kule. Huku kuna vishangwe, kuna vigelegele, kuna nderemo za ajabu ambao hujawahi kuzisikia. Biblia inasema zitakuwa shangwe kama mtu aliyeshinda vita vya ajabu sana, na ndivyo itakavyotokea. Acha nikwambie mpendwa, ya kwamba tubadilike, tumrejee Bwana Yesu, kwa sababu ipo burudani ambayo mbingu zinaenda kutuburudisha kwa hiyo burudani. Haleluya. Na hiyo burudani haiwezi kuja tu, lazima atubu mtu mmoja, halafu ndipo aingie kwenye ile shangwe ya burudani ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hutanipenda sababu nakwambia utubu. Hizo ndio baraka sasa. Hapo ndio baraka zimekaa. Huo ndio mzizi wa baraka. Ulisikia kwa Mose kisa alisema bikira wa Yerusalemu ameanguka, kwenye nchi yake hana wa kumuokoa. Sasa wakati anazungumza, Yesu Kristo ndiye anatakiwa kuja kuokoa. Haleluya. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 1 kwamba yeye ni neno, hakuna kilichoumbwa bila yeye neno kuhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile Amosi 5 ile 4 anasema kwamba mulisikie neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mulisikie neno lake. Amen. Ndipo mtaweza kufanya nini? Kuishi. Yesu mwenyewe anasema kwamba mimi ni neno, kwa maana hakuna kilichoumbwa bila mimi kuhusika. Yesu anajiita neno. Amos anasema mlisikie neno lake, mumupende Mungu wenu, ndipo mtaishi. Matendo ya Mitume anasema kwa lile neno manabii walilolitabiri kwamba Yesu atakufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana tukimpokea Kristo kama neno, ndiye anayekuja kutukomboa sisi. Huwezi kukombolewa na machozi yako, huwezi kukombolewa na kilio chako, huwezi kukombolewa na marafiki zako, hutakombolewa na mimi mchungaji, bali ukiliamini neno la Mungu. Hutakombolewa na mitume na manabii. Maana anasema kwa lile neno manabii walilolitabiri. Hajasema mtakombolewa kwa manabii, kwa lile neno manabii walilolitabiri. Ina maana kwa neno ambalo nalitabiri juu yako. Hautakombolewa kwa wachungaji, utakombolewa kwa neno nalokuletea jioni ya leo. Utakombolewa kwa ujumbe naokupa jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Kwa ukilishika na kulisikia hili, hakika wewe umekombolewa. Hiyo 5:4 amesemaje kwa Amosi? Tuparudie tena vizuri usikie. Marudio nayapenda sana, maana natuimarisha.
Amosi 5:4 inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli,
Bwana anawaambia hivi, ni neno la nani? La mwanadamu? Ni Bwana anasema
nitafuteni mimi
mumutafute Mungu
nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi. Mungu ni neno, yeye ni neno. Tumtafute alafu tuishi. Litafute neno alafu uishi. Bwana tusaidie sana. Unalikataa neno, hauna maisha. Unamkataa Mungu, huna maisha. Mungu unamkataaje? Wengine Mungu yupo kwenye midomo, lakini moyoni mwao haipo hata mbegu ya Mungu. Sasa lazima upige hatua ya kumtafuta Mungu moyoni mwako. Ukishampata Mungu, sehemu Mungu alipo atavuta vyote vilivyo mbali na wewe. Maana ukishampata Mungu, haki zake zote zitahifadhiwa ndani yako. Ina maana haki zitavuta haki zako, haki zitatafuta vitu vyako, haki zitarejesha vitu vyako. Wewe utashangaa ni mtu wa kuinuka, ni yule wa kuinuliwa, ni yule wa kubarikiwa. Unaishi kwa burudani ya Mungu. Kuna Maombi. Kuna wakati una movie ya toba, lakini mbingu zinapoanza kushusha majibu unasahau maumivu uliyoyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii unapambana, unateseka kupanda daladala, kushuka mafuta, nauli, lakini baada ya hii semina majibu ambayo unaenda kuyapokea, utasahau kwamba hii wiki ilikuwa ya mikiki mikiki. Utasahau kwamba hii wiki ulipambana, ulijiumiza sana. Utasahau kwamba ulijinyima, ulipita kwenye foleni za kila siku usiku. Naona mtu mmoja hapa wiki hii mbingu zinaenda kumburudisha. Atakayesikia na kuamini, Bwana anaenda kumburudisha, Bwana anaenda kuachilia mema juu yake. Kuna uponyaji unashuka, hiyo nayo inaitwa burudani. Kuna baraka za kuamini zinashuka kwa mtu mmoja. Kuna baraka za wokovu, kuna baraka za ukombozi, na vifungo vitakombolewa kwetu. Ile minyororo itakatika iliyokukamata, hizo nira na vifungo vitakatika. Sio mimi, ni neno la Bwana, na mimi nakuja kutabiri sawasawa na neno la Bwana. Sione mtu mmoja hapa tarudi analia. Naona atakayerudi ana shangwe ndani yake. Naona atakayerudi amebarikiwa. Naona atakayerudi amejazwa. Naona atakayerudi anaburudishwa na mbingu. So Mungu amesema kwa neno lake, tubuni kwa maana ndipo mtaishi na siku zenu zitakuwa za burudani. Ina maana Mungu atabariki siku zako. Mungu atabariki nyakati zako. Mungu atabariki kazi zako. Mungu atabariki watoto wako. Hiyo ndio burudani anasema. Mungu ataitibu afya yako, hata ikija homa ya kumaliza maisha yako, Bwana ataweka mkono wake, ile homa haitakuwepo. Bwana ataiondoa. Likija gonjwa la kufisha, Bwana atakulinda. Vikitokea vita, Bwana atapigana. Wachawi wakija, Bwana ataweka ngao yake. Waganga wakiroga, Bwana atasimama. Kuna watu wanalala, wanaloga, wanalaani jina lako, kwa kuwa jina lako lina burudani ya Mungu. Sauti ya mfalme itasikika ndani ya maisha yako. Hakuna atakayepenya, hakuna atakayeingia. Yule ambaye ni bibi harusi ulindwa na bwana harusi. Yesu Kristo kama bwana harusi ataweka ubavu. Tukiwa na Yesu Kristo tuna bausa wa ajabu sana. Ataweka ubavu kumlinda bibi harusi wake. Ni nani atakayekuwa na mchumba akakuta mchumba wake anashikwashikwa na kijana mwingine alafu anyamaze kimya? Si utapigana mpaka vumbi litimuke? Yesu Kristo naye anakuona wewe ni mchumba wake. Akija lile lishangingi linaitwa shetani, lile lishangingi lichawi, atasema huyu ni mchumba wangu, atakupigania tu, hata ruhusu aje kuguse mtu mwingine. Hapana. Wewe hujatambua kama wewe ni mchumba wa Yesu Kristo, hujatambua kama wewe ni bibi harusi, ndio maana na mateso hayo. Nina mchumba wangu alafu nione unakuja kumgusa, nini kitatokea? Hebu wewe jiulize tu, mchumba wako ikikuta ka message, moto unawaka ka message. Sio kwamba umemfumania, umefumania tu ka message kwenye simu tu. Angalia jinsi moyo unalipuka, angalia jinsi gani unapambana mpaka unataka mpaka dari ipasuke. Sasa wewe jiulize, wewe ni mchumba wa Yesu Kristo, ameshakuposa kwa damu yake ya thamani. Wewe ni wa gharama kiasi kwamba ameimwaga damu yake ya thamani. Angalia wivu alionao kwa ajili yako. Mungu anamwambia Musa kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, kwa sababu ana wivu kwa ajili ya mchumba wake. Haleluya. Ukiwa na wivu kwa ajili ya mtu wako hujakosea. Acha nikwambie, tutakapotubu mbingu zinatutengeneza. Zitakapotutengeneza utapendeza, utakuwa mchumba anayefaa. Ona wivu wa Yesu Kristo. Alafu atokee kibwengo atakula mitama. Akitokea mchawi anakula mitama. Akija bwana maskini anakula mitama. Atakayechezea watoto wake anakula mitama. Ipo mbingu inashughulika. Tuna mchumba wa ajabu anaitwa Yesu Kristo. Kwa damu ya thamani ametuposa, ametununua. Ehe, anasema mutapata burudani. Tutapata honeymoon ya maana. Honeymoon ya miaka 1000. Honeymoon ya mamiaka na mamiaka. Sio honeymoon ya mawiki, hapana. Hizo za wiki mimi hapana. Kuna honeymoon inakuja. Kuna honeymoon inakuja. Biblia inasema na malaika watashangaa hiyo honeymoon. Hebu wewe piga picha, wewe ni bibi harusi wa aina gani? Wewe ni mchumba wa aina gani? Ni mambo gani tunatakiwa kufanya? Kuna vitu vinatokea kwenye maisha.
Kuna namna Bwana anakutengeneza, kuna vilema Bwana anaviondoa. Haleluya, haleluya. Hivi kati yenu apite binti mrembo hana kilema, alafu apite na kilema pale, utachagua nani? Hata kama yule kilema ndiye Mungu alikuchagulia, ndiye amebeba mapenzi ya Mungu, lakini macho yako yataona kwanza huyu mrembo ambaye ana miguu iko sawa. Hasa tunapotubu mbele za Mungu tunaonekana kama yule binti mrembo ambaye hana kilema. Haleluya. Mbele ya Yesu Kristo dhambi yako ni ulemavu. Hasa lazima Yesu aondoe ule ulemavu. Haleluya. Vinavyokutesa Bwana atavipiga chini. Hebu inuka tuombe. Inuka tuombe, inuka tuombe, inuka tuombe. Inuka tuombe, inuka tuombe. Namuona Yesu anamtengeneza bibi harusi mmoja hapa. Yesu Kristo anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana walipochepuka wakaenda kuabudu ndama, aliwaua. Sababu anaona hili ni mwanamke na alipenda, lakini linachepuka. Sasa nakumbuka ukiona ka message kwa baba akisimona wakaka nitakuchinja leo, nashika na kisu. Hapo sasa uongo kweli? Hapa kuna wengine walitoka mikoani wakakimbilia Dar es Salaam sababu walifumania. Ukahama na mji kabisa. Anasema yeye ni Mungu mwenye. Nakupa tu picha ndogo. Una mchumba wako, alafu unakuta kashashikana na kakijana kingine, huna taarifa. Mungu wangu, watakujua wewe ni nani? Yaani sio kupigana tu, na mbona siku unaning'inia kama unadondoka chini. Mapigo yanabadilika. Unaona kama unakufa, sijui unapanda mbinguni, sijui unashuka mlima, sijui unaenda shimoni. Sasa ndivyo Yesu anavyotuonea wivu. Tunapotoka upande wake tunaenda kwa upande mwingine, anaona wivu. Kwa Mungu anaona wivu mpaka anaua watu 3,000 jangwani, mpaka anapasua ardhi na wameza wakina Kora na wengine wengine waliomfuata. Unaona wivu wa ajali ni hatari sana. Huyu mwanaume ana wivu balaa. Anataka neno lake tulishike, alafu kazi yake atuburudishe. Burudani, ukipita baraka, ukipita mchumba, ukija mume, ukipita watoto, ukipita umeinuliwa, ukipita unapendeza, Roho Mtakatifu anatanda ndani yako, tunakaa katika burudani. Vikija vita napigana, likija ile napigana, usiyovijua napigana, anakulinda kwa wakati mgumu na wakati wa furaha. Huyu ni mchumba wa kipekee, anaitwa Yesu Kristo. Huyu ni bwana harusi wa kipekee. Wivu wake ni hatari sana. Ni hatari. Ona jinsi aliwalinda wachumba wake. Wakati Balaamu linaenda kuwalaani, anageuza mdomo wake anasema hawa ndio waliobarikiwa na Mungu. Na kati yao anatembea mfalme, sauti ya mfalme yuko kati yao. Anasema hakuna mchawi juu yao na hakuna mganga juu yao, kwa sababu wivu wa Bwana umewazunguka. Ni maana wivu wa Bwana ukikuzunguka hakuna uchawi juu, watapigwa mateke. Nikiongea watapigwa mateke, unafikiri natania. Nenda kwenye kitabu cha Hesabu wewe. Ile anasema yeye ni Mungu kama mfalme kati yao, hataruhusu uchawi wala uganga juu yao, sababu ana wivu juu yao. Alafu vijitu tu vinuke vianze kukulani, wewe ni mchumba wa Kristo. Atasimama. Amekuposa kwa damu yake ya thamani. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo unirehemu tena, nimerudi mbele zako. Ondoa ile mizigo ya uovu, ya mateso, ya shida iliyoniandama. E Bwana Yesu, mimi mwenyewe niliyakoroga, nikayaharibu, nikayachachisha. Sasa leo nayaweka kwenye freezer ili yawe ya baridi, yatulie.
Yaona uone yanapendeza. E Bwana Yesu, kila kambi iliyonishambulia kwa namna ya roho naenda kuipiga kwa jina la Yesu Kristo. Kila kambi iliyoinuka naenda kuipiga kwa jina la Yesu Kristo. E Roho Mtakatifu, nakuomba unisimamie. Mimi sitoweza, lakini uniwezeshe. Pasua kamba, pasua vifungo, hizo nila, hao wageni walioingilia maisha yangu wakanitumikisha mimi bila kutaka. Nakataa kuwa mtumwa asiyejitambua. Mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo, maana mke wa mtu ni mtumwa wake. Mimi ni mke wako Kristo, kwa ni mtumwa wako. Tamaa zangu zote zitaishia kwako wewe. Imeandikwa ya kwamba tamaa za mwanamke zitaishia kwa mume wake, na mimi ni bibi harusi, tamaa zangu zote zitaishia kwako Yesu. E Yesu Kristo, unirehemu, uniguse tena, unibadilishe tena, uniangazie tena, unionekanie tena. Fungua kila kitu changu kilichokamatwa, kiroho changu kilichokamatwa, afya yangu ya kiroho iliyokamatwa, popote pale adui aliponikamata akanikandamiza, akaharibu maisha yangu, nasimama mbele yako e Bwana Yesu, uniguse sasa, uyabadilishe maisha yangu, kila kifungo cha dhambi, kila kifungo cha uovu, kwa damu yako Yesu ikanisafishe, ikanitakase, ikanioshe, ikanitakase. Nimenunuliwa kwa damu yako Yesu, nimenunuliwa kwa damu yako Yesu. Naiomba hiyo damu, damu ya agano ikanisafishe, hiyo damu ya agano ikanitakase. Naomba mbele zako, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na kizazi changu, na watoto walio kwenye viuno vyangu na kwenye uzazi wangu, nao wakatakaswe, wakatakaswe, mikono yangu ikatakaswe, ufahamu wangu ukatakaswe, mdomo wangu ukatakaswe, macho yangu yakatakaswe, kila kitu changu kikatakaswe, mawazo yangu yakatakaswe. Uniguse Baba, unisafishe na kurudia wewe, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, muweza yote. Naomba Baba unirehemu, unirehemu. Karibu kwa maombi ya toba. Endelea kujiombea toba mbele za Bwana. Chukua nafasi ya kuendelea na toba. Chukua nafasi ya kuendelea na toba. Inaweza kumpendeza Mungu hata wiki yote hii ikawa wiki ya toba tu, maana tunaona faida ya toba. Faida ya toba ni kuleta majibu. Faida ya toba ni kuleta baraka. Faida ya toba ni kuleta neema. Faida ya toba ni kuleta kibali. Faida ya toba unashinda vita katika taaruke. Ye. Ukiingia kwenye toba vizuri, Bwana atakupa ushindi wa ajabu. Mwambie Bwana kurehemu. Mwambie Bwana kusafishe. Anasema kwamba tuomboleze kwa kutubu. Hilo ndilo neno la Bwana. Palikuwa hapana wa kutuokoa, hapana wa kutuinua, lakini sasa Yesu Kristo kama neno anashuka kukuinua, anashuka kuniinua,